Kwenye somo letu la leo la wanakidato cha nne. Jina langu ni Mwalimu Njau kutoka shule ya wavulana ya Nesta Victory Boys. Wiki iliyopita niliwapa swali kuhusu riwaya ya Chozi la Heri, swali lenyewe likiwa ni changamoto zinazowakumba watoto, na mwishoni mwa somo hilo nikawaachia swali ambalo ni jadili changamoto zinazowakumba wanawake kwenye riwaya ya Chozi la Heri. Leo hii nataka tubainishe baadhi ya majibu ambayo ni mwafaka kwenye swali hili. Swali hili ni la alama 20, hivyo basi yapaswa utolee majibu kwa uwezo wako takriban majibu 15 kwenda juu. Kisha baada ya kutolea majibu ni lazima ubainishe mifano mwafaka. Hakikisha kuwa majina ya wahusika ambayo utayatolea pale yawe ni sahihi. Iwapo utakosea katika kutolea jina la mhusika, basi tutasema kuwa umembuni mhusika wako ambaye hapatikani kwenye kitabu kile. Pia hakikisha kuwa usimhamishe mhusika kutoka kwenye kitabu kimoja hadi kingine. Kwa mfano, kwenye riwaya hii tunamhusika Mzee Kedi, lakini kwenye tamthilia ya Kigogo tunamhusika Mzee Kenga. Hivyo basi ni vyema utofautishe kati ya wahusika kutoka kwenye tamthilia, kwenye hadithi fupi na pia kwenye riwaya. Hatua ya kwanza kwenye swali hili ni utangulizi wetu. Kwenye utangulizi huu utahitajika kukubaliana kuwa wahusika wanawake kwenye riwaya hii wanakabiliwa na changamoto nyingi. Baada ya hapo, utaanza kuorodhesha mifano ya wahusika hao na pia utaeleza kwa kina changamoto wanazopitia wanawake hao. Kwa hivyo utasema labda
Support development in plants and animals. The focus will be on the plants, sort of microscope, and I hope you will.
utangulizi wetu ni kuwa ni kweli kwamba wahusika wanawake kwenye riwaya hii wanakumbwa na changamoto nyingi. Hali hii inaungwa mkono kupitia kwenye hoja hizi. Baada ya kutolea utangulizi huu, twende kwa kuorodhesha wahusika wanawake ambao tuna uhakika kuwa wamekumbwa na changamoto moja au zaidi kwenye riwaya. Mhusika mwanamke wa kwanza mwenye changamoto ni Heri. Pili tuna Neema, tatu tuna Sauna, nne tuna Pete, tano Subira, sita ni Rehema, saba ni Mwanaheri ambaye tutamuunganisha na dadake, kwa hivyo ni Mwanaheri na Lime. Mhusika mwingine ni Kairu, Chandachema, Zohali. Mhusika wa mwisho ambaye tutamjadili ni Umulheri.
Ondi. Tuanze kwenye mhusika wa kwanza ambaye ni Teri. Tutolee ufafanuzi kwa kusema kuwa huyu ni mkewe Daktari Ridhaa. Kisha tujiulize, changamoto ambazo zilimkumba mhusika huyu ni changamoto zilizotokana na vita vya baada ya uchaguzi. Kuwa baada ya vita vya uchaguzi, Teri pamoja na wanawe Anatila na Mukeli pamoja na mjukuu wake Beki walichomwa hadi kifo. Kwa hivyo mhusika huyu alikumbwa na changamoto ya kuchomwa hadi kifo, ambapo alichomwa na jirani yake Mzee KB. Mhusika wa pili ni Neema. Neema huwa huyu ni mkewe Mwangemi. Huyu ni mkewe Mwangemi. Changamoto zilizomkumba mwanamke huyu katika maisha yake ni kuwa hakuwa na ule uwezo wa kumzaa na kumlea mtoto. Si kwamba alikuwa tasa, maana tunaambiwa kuwa si mara moja wala mbili ambapo alitungwa mimba, lakini hakuweza kuilea mimba ile mpaka ikatimia kuwa mtoto. Na wakati ambapo alifaulu kuilea mimba na kuwa mtoto, akamzaa mtoto kwa jina Bahati. Lakini mtoto huyu, kama tulivyoona kwenye somo letu la awali, mtoto huyu alizaliwa akiwa na ugonjwa wa sickle cell anemia ambao ulimfanya afe baada ya siku kadhaa. Mhusika wa tatu ambaye ana changamoto ni Sauna, ambaye wengi tunamfahamu kama Kijakazi Sauna. Kijakazi Sauna. Huyu kijakazi, changamoto yake kuu ni kuwa alibakwa na babake mlezi. Babake mlezi ambaye alikuwa anaitwa Mzee Maya. Tunasema kuwa ni babake mlezi maana babake mzazi alikuwa anaitwa Bwana Kero. Jina Kero linatokana na ule uraibu wake wa kubugia vileo. Hivyo basi mamake akaamua kumpa talaka mumewe, kisha akaolewa na mume wake wa pili ambaye ni Bwana Maya. Bwana Maya akawa na mazoea ya kumbaka Sauna, na katika yale mazoea ya kumbaka Sauna, Sauna akatungwa mimba, mimba haramu ya babake mlezi. Mamake naye akaamua kuwa ni heri amsaidie mumewe, lakini asimsaidie mwanawe. Hivyo basi akamwambia, usimpake tope babako, maanake amekulea. Akamchukua mwanawe Sauna akampeleka kwenye kituo cha afya ambako aliavya mimba ile. Kutokana na ule uchungu wa kubakwa mara kwa mara na babake mlezi, Sauna aliamua kutoka nyumbani, akaamua kufanya kazi haramu. Kazi haramu alizofanya, alijifanya mzuri kama kijakazi, lakini baada ya muda aliwatorosha watoto wa waajiri wake. Kwa mfano, alimtorosha Dick na Mwaliko Ambao ni ndugu zake Umulkheri. Mhusika huyo mwingine ambaye ana changamoto ni Pete. Mandhari tunapompata Pete ni kwenye kituo cha afya cha Mwanzo Mpya kilichoanzishwa na Daktari Ridhaa. Katika kituo hiki cha afya, Pete ameletwa hapa kama mgonjwa. Tujiulize, ni ugonjwa upi uliomleta Pete kwenye kituo hiki? Pete anaanza kufungua jukwaa la maisha yake kwenye mawazo yake. Anasema kuwa alizaliwa katika kijiji cha Tokosa. Jina Tokosa ni la kimajazi kuashiria umaskini, ile hali ya kutokosa vyakula, vile vyakula, maana hauna uwezo wa kupata vyakula vya aina moja, inakulazimu kuvitafuta vyakula vya aina nyingi, hivyo basi unavitokosa. Pete alipenda masomo, lakini kwa sababu ya umaskini wa familia yake ilimlazimu mamake amwache nyumbani kwa nyanyake alelewe huko. Alipofika kwenye darasa la saba, mamake pamoja na ndugu zake walimchukua na kumpeleka kupashwa tohara. Katika jamii yao inaaminika kuwa msichana baada ya kupashwa tohara yafaa aozwe. Kwa hivyo Pete akaambiwa kuwa hangeendelea na masomo yake. Mamake pamoja na wajomba zake wakaamua kumpeleka kuozwa. Akaozwa kwa mzee mmoja akiwa kama mke wake wa nne, mzee ambaye alikuwa anaitwa Fungo. Jina Fungo ni la kimajazi kuashiria kuwa mhusika huyu alikuwa kwenye jela. Alipoozwa pale, maisha ya pale yakawa magumu, akaamua kutoroka huko. Alipotoroka huko akaenda mjini, akaanza kutafuta kazi ili kupata riziki. Kazi alizopata zilikuwa kazi za sulubu. Katika harakati zile akaamua tena kujihusisha katika uuzaji wa pombe. Alipokuwa akiuza pombe, akamjua muungwana mmoja. Yule muungwana akamtunga mimba. Alipomtunga mimba, kisha akamwacha. Pete pia katika harakati zile zile aliolewa na mwanamume mwingine. Baada ya kutoka kwa Fungo, aliolewa na mwanamume mwingine aliyeitwa Nyangumi. Nyangumi alikuwa amemdanganya kuwa hana mke. Kumbe baada ya muda Pete alitambua kuwa Nyangumi alikuwa na mke. Baada ya kutoka kwa Nyangumi ndipo alipoingilia uuzaji wa vileo. Alipokuwa akiuza vileo vile, akapata mimba. Akashindwa kuilea mimba ile, akaamua kuavya mimba. Mimba nayo ikakataa kutoka utumboni mwake, kwenye kile kifuko cha uzazi, yule mtoto akakwamilia pale. Alipokwamilia pale, Pete akapoteza matumaini ya maisha. Katika kupoteza matumaini yale ya maisha, basi akaamua, akahiari kuimeza sumu ili afe, aondokee zile shida za dunia. Na hapo ndipo tunapompata kwenye kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Mhusika mwingine mwanamke ambaye ana shida ni Subira. Subira tunafahamu kuwa huyu ni mamake Lime na Mwanaheri, pia ni dadake Ridhaa, pia ni mumewe Kaisari. Subira na mumewe Kaisari hawakutoka kwenye ukoo mmoja. Hivyo basi, kutokana na ukabila baina ya koo hizi mbili, Subira kila wakati alionekana kama mgeni. Mama mkwe hakumpenda, akaonewa gere na familia ile. Familia ile ya mumewe wakamdhihaki kwa muda mrefu. Subira akawa anawalea kuku. Kuku aliowalea walikuwa wakitaga mayai, lakini mama mkwe akawa akimuita mwizi. Akawa mwizi wa mayai ya kuku ambao aliwafuga yeye. Alifika mahala ambapo subira yake iliisha, akahiari kuondoka kwenye ukoo ule, akaamua kuwaacha wanawe Lime na Mwanaheri, akaenda mjini kujitafutia riziki. Lakini alikuwa na changamoto nyingi za kimaisha.
Alipofika kule maisha hayakuwa rahisi. Kwa hivyo alipochoshwa na zile shida za dunia akahiari kujiua. Aliimeza sumu ambayo ilimfisha. Mhusika mwingine ambaye ana changamoto ni Rehema, ambapo Rehema tunampata kuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Huyu Rehema alikuwa mamake Chandachema. Alipokuwa kwenye kidato cha tatu, alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wake, mwalimu kwa jina Fumba. Kwenye uhusiano huu na mwalimu wake, mwalimu alimtunga mwanafunzi wake mimba. Zao la uhusiano huu ni kuzaliwa kwa Chandachema. Chandachema akazaliwa kama mtoto ambaye tunamuita mwana haramu, maana babake hakuamua kumuoa mamake. Babake alitolewa kwenye shule ile akapelekwa kwenye shule nyingine, kisha baada ya muda akahamia ughaibuni ambako alimuoa mke mwingine. Kwa hivyo Rehema akaachwa kumlea mtoto Chandachema kivyake akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa hivyo baada ya muda huyu Rehema naye akaamua kumwacha mwanawe Chandachema mikononi mwa nyanyake, akaenda akaolewa kwingine. Wahusika wengine ambao tutawajadili kwa pamoja ni Mwanaheri na Lime ambao ni watoto wa Subira. Tumesema kuwa Subira alidharauliwa na ukoo wa mumewe, hivyo basi akaamua kuiacha ndoa yake. Alipoacha wanawe, wanawe walipitia mateso mengi, maana baada ya kumwacha mumewe, mumewe aligeuka kuwa gofu, na baada ya kifo chake mumewe akapatwa na masononeko mengi. Changamoto nyingine ambayo imewakumba wahusika hawa ni kuwa baada ya vile vita vya baada ya uchaguzi walibakwa na vijana watano, maana walionekana kuwa wao ni wageni, wao hawakuwa wahafidhina, hawakuwa wenyeji wa msitu wa Heri, walionekana kama wafuata mvua. Hivyo basi wale vijana watano waliwabaka wasichana hawa wawili. Mhusika mwingine ambaye ana changamoto ni mhusika Kairu ambaye amesawiriwa kama mwanafunzi kwenye shule ya wasichana ya Tangamano. Mhusika huyu pia ni mwana haramu, kuwa babake hakugharimikia maisha ya Kairu na maisha ya familia yake. Mamake naye akawa akifanya kazi za kuuza samaki, lakini baada ya muda ziwa kuu likafungwa. Mamake akawa hana uwezo wa kulipa karo. Changamoto nyingine ambayo ilimkumba Kairu ni kuwa baada ya vile vita vya uchaguzi iliwalazimu kuwa wakimbizi. Mamake akamchukua Kairu na ndugu yake mdogo, wakaamua kukimbilia kwenye kambi ya wakimbizi. Katika harakati zile za kukimbilia huko, ndugu yake mdogo akashindwa kustahimili dhoruba ya safari ile, hivyo basi akaaga dunia. Mhusika mwingine ambaye tushamjadili ni Chandachema ambaye tumesema ni mwanawe Fumba na Rehema. Baada ya babake kutoisaidia familia yake na baada ya mamake kuolewa na mume mwingine, Chandachema ilimlazimu kulelewa na nyanyake. Alipokuwa kwenye darasa la kwanza, nyanyake aliaga dunia, akawa hana mlezi. Hivyo basi akaamua kutafuta mahala ambapo angepata pa kuishi. Alipokuwa akitafuta mahala pa kuishi, alienda kwenye shule moja iliyokuwa ya wafanyikazi kwenye shamba la michai. Alichukuliwa na mzee mmoja aliyeitwa ama alichukuliwa na mama mmoja ambaye aliitwa Bi Kimai na bwanake aliitwa Bwana Tenge. Alipolelewa kwenye familia hii, hii ilikuwa familia maskini ambapo hata pa kulala hapakuwa pafanaka. Pili, Mzee huyu aliyemchukua Chandachema na kumlea alikuwa Mkware. Hivyo basi, wakati mkewe Bi Kimai alipoondoka kwenda safarini, mzee huyu angewaleta wanawake na wasichana wengine kwenye chumba kile alipokuwa akilala Chandachema pamoja na watoto wake wawili. Mhusika mwingine mwanamke mwenye changamoto ni Zohali. Zohali pia ni mwanafunzi kwenye shule ya wasichana ya Tangamano. Anapata kuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili, ila alifaa kuwa mwanafunzi wa kidato cha nne. Anasema kuwa kuna jambo ambalo limemfanya kupoteza miaka miwili ya shule ya upili. Jambo hili ni kuwa Zohali alitungwa mimba. Anatuarifu kuwa babake na mamake walikuwa watu waliojiweza kiuchumi. Babake alikuwa mkurugenzi kwenye kampuni ya simu, naye mamake alikuwa mwalimu wa shule ya upili. Lakini alipotungwa mimba, badala ya wazazi wake kumsaidia, wao walimtumikisha, wakamfanya kijakazi, wakamuonyesha dharau, wakamkejeli, wakamdhihaki. Alipochoshwa na dhihaka hizi, akahiari kutoroka kwao, akahiari kuwaua wazazi wake. Si kuwaua tu. Alipoulizwa na mtawapacha iwapo ana wazazi, alisema kuwa wazazi wake walikuwa wameaga dunia. Aliwaona wazazi wake kama wafu, maana alipowahitaji zaidi hawakuwepo ili kumsaidia. Mhusika mwingine ambaye ana changamoto ni Umulheri Lunga. Huyu ni dadake Dick na Mwaliko. Babake ni Lunga Kiriri Kangata na mamake ni Naomi. Baada ya babake kustaafishwa kwa lazima, mamake Naomi alihiari kumwacha mumewe. Mumewe alisononeka na baada ya mwaka mmoja ama miwili akaaga dunia. Naye kijakazi Sauna aliyekuwa akiwalea kwa wakati ule akawaambia kuwa angeendelea kuwalea, lakini hawakujua kuwa kijakazi huyu alikuwa na mipango mingine. Kwa hivyo siku moja huyu kijakazi alimtorosha Dick na akamtorosha Mwaliko. Changamoto ya kwanza ya Umulheri ilianza hapo, kuwa baada ya kifo cha babake na baada ya kutoroka kwa mamake, ndugu zake wawili Dick na Mwaliko walitoroshwa na kijakazi Sauna. Changamoto ya pili iliyomkumba mhusika huyu ni kuwa alikosa mahala pa kuishi. Tatu, alikosa chakula. Akaamua kwenda mjini kuwatafuta bila kuwapata. Lakini katika harakati zile alipatana na kijana mmoja wa mtaani ambaye aliwahi mfaa miaka kadha iliyopita, kijana aliyeitwa Hazina, ambaye alimsaidia kutafuta makao na pia akamsaidia kupata shule alikosomea. Mhusika wa mwisho ambaye ana changamoto ni Recho Wapondi. Huyu Recho Wapondi tunajua kuwa ni mkewe wa pili Mwangeka, ni mkewe Mwangeka na pia ni mamake Sophie. Miaka 6 iliyopita mumewe wa kwanza Recho Wapondi aliyeitwa Mandu aliaga dunia. Akaaga dunia akamwacha kama mjane kabla hata ubwabwa wa shingo haujamwisha. Akawa mjane akiwa na umri mdogo, lakini miaka 6 baadaye, hapo ndipo alipompata mumewe wa pili Mwangeka, ambaye pia bibi yake alikuwa ameaga dunia katika zile vita vya baada ya uchaguzi. Mke wa kwanza wa Mwangeka sote tunamfahamu kuwa alikuwa Lili Nyambura. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wahusika wa kike au wanawake kwenye riwaya hii ambao wamekabiliwa na changamoto. Hapo ndipo tutatamatisha somo letu la leo, lakini pia nitawapa swali ambalo ni riwaya ya Chozi la Heri imejaa wahusika wasomi. Riwaya ya Chozi la Heri imejaa wahusika wasomi. Jadili, alama 20. Kufikia hapo, Tupatane kwenye somo letu lijalo. Muendelee